Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais uje kufanya ile kazi iliyotukusanyisha hapa leo kwa wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, karibu.
Waheshimiwa viongozi mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wanahabari, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu ya kutangaza baraza la mawaziri. Natambua kwamba watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu na kwamba imeonekana kama vile limechelewa, lakini kwa mujibu wa katiba bado tuko ndani ya muda unaotakiwa. Sasa kabla sijaanza kusema majina ya niliowateua, ningependa nianze kueleza baraza lenyewe litakavyokuwa, kwa sababu kuna mabadiliko machache. Kwenye ofisi ya Rais, badala ya kuwa na mawaziri watatu kama mwanzo, sasa ofisi ya Rais itakuwa na mawaziri wanne. Kwanza tutakuwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia uchumi na uwekezaji. Hapa kama ilivyo katika hotuba yangu ya kuzindua baraza la wawakilishi, nilisema tunataka kuhakikisha kwamba sekta binafsi inapewa kipaumbele, na waziri huyu afisi ya Rais uchumi na uwekezaji atasimamia hilo, kwa maana ya sekta binafsi, diaspora na kadhalika. Waziri wa pili katika ofisi ya Rais atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ. Watatu atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, katiba, sheria, utumishi na utawala bora. Utaona hapa nimeunganisha, hawa walikuwa wawili. Katiba na sheria alikuwa peke yake, utumishi na utawala bora alikuwa peke yake. Sasa naifanya chini ya waziri mmoja. Na wanne atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, fedha na mipango. Kwa kipindi hiki nimeamua kuileta Wizara ya Fedha chini ya ofisi ya Rais. Tukienda kwenye afisi ya makamu wa pili wa Rais, kutakuwa na waziri mmoja ambaye atashughulika na sera, uratibu na shughuli za baraza la wawakilishi. Hapa yako majukumu mengine yatakayotangazwa, lakini itajulikana kwa jina hilo: waziri wa nchi, afisi ya makamu wa pili wa Rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi. Kutakuwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Kwenye hii tumeondoa uvuvi, sababu uvuvi tunataka kuipa mkazo wa peke yake. Kwa hiyo kutakuwa na waziri wa kilimo, umwagiliaji, mali asili na mifugo. Wizara nyingine ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, hiyo inabaki kama ilivyo. Inayofuata ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Habari nimeitoa kwenye utalii Nimeiweka hapa ili utalii tuupe mkazo unaostahili. Wizara inayofuata ni Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Nasema maendeleo ya viwanda na sio biashara na viwanda kwa sababu tunataka kuyaona kwanza hayo maendeleo ya ujenzi wa viwanda vipya. Inayofuata itakuwa ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Hapa tumeondoa maji na nishati. Wizara hii ilikuwa kubwa sana, majukumu yake ni makubwa sana. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi mambo mengi kwenye ardhi, kwenye maji, kwenye nishati. Kwa hivyo kuiweka pamoja ilikuwa ni kubwa mno. Nimeamua kuzifanya ziwe mbili, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Wizara nyingine ni ile ambayo nimeisema, nayo ni Wizara ya Maji na Nishati. Alafu kutakuwa na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto. Zaidi ya majukumu yao ya afya, tumeongezea sasa ustawi wa jamii, jinsia na watoto. Wizara inayofuata ni Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, kwamba tumeacha washughulike na masuala ya utalii peke yake. Wizara inayofuata ni Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, hiyo inabaki kama ilivyo, na kutakuwa kuna wizara mpya, Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Hizo ndivyo mpango wa wizara utakavyokuwa. Sasa niliowateua: Afisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, waziri atakuwa Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, waziri atakuwa Mheshimiwa Masud Ali Mohamed. Wizara ya Katiba, samahani, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Harun Ali Suleiman. Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Jamali Kasim Ali. Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, waziri atakuwa Dr. Khalid Salum Mohamed. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, waziri atakuwa Dr. Sud Nahoda Hassan. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, waziri atakuwa Mheshimiwa Simai Mohamed Said. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, waziri atakuwa Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, waziri atakuwa Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, waziri atakuwa Mheshimiwa Lela Mohamed Musa. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, waziri atakuwa Mheshimiwa Rahma Kasim Ali. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, waziri atakuwa Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo. Wizara ya Maji na Nishati, waziri atakuwa Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame. Ziko baadhi ya wizara ambazo nitaziacha wazi kwa sasa, nazo ni mbili. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, hakutokuwa na waziri kwa sasa mpaka hapo baadaye, na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto itabaki wazi kwa sasa. Waheshimiwa viongozi mliopo hapa, ndugu wanahabari, Ndio ambao nimewateua kushika nafasi za uwaziri, na kwa kipindi hiki sijachagua naibu waziri wa wizara yoyote. Mbele ya safari, baada ya muda, pale ambapo nitaona kuna haja ya kuweka naibu waziri, nitafanya hivyo. Mawaziri hawa niliowateua tutawaapisha siku ya Jumamosi saa 5 asubuhi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.